Nuevamente Messi, no puede llegar, Rakitic intuitivo, roba, tira con la izquierda. Ataca el de por parte izquierda Lucas Pérez, pone el centro Lucas. Fácil. Ousmane Dembélé, el cuarto córner para el equipo blaugrana. Saca Dembélé, la pelota queda. El alemán presionado, saca la pelota.
¡Gol! ¡Gol! Aparece el campeón. Marca Douglas Costa en el derbi de Italia. Se adelanta la Juventus poniendo punto y final.
Baada ya mapumziko mafupi, mtazamaji, tunarejea kwa awamu ya pili, kipindi cha Deka Deka Viwanjani siku ya Jumatatu tarehe 30 mwezi wa 4 mwaka wa 2018, ambapo ni siku ya mwisho ya mwezi wa 4. Na mtazamaji, unaweza endelea kuwasiliana nasi kwenye mitandao yetu ya kijamii. Facebook ni Deka Deka Viwanjani, pia Twitter tutafute @FocusTV Kenya, na pia katika Instagram Focus TV underscore Kenya, na pia unaweza kutafuta katika mitandao yangu Nahodha Daniel Kaunda, Facebook, Twitter @DanKaunda, Instagram Dan Kaunda, ili tuweze kuzungumza zaidi. Lakini mtazamaji, kabla sijaweza kumaliza kipindi cha leo, kila siku ya Jumatatu huwa tunakupa swali la wiki, ambapo wiki hii tutatembelea mitaa kama minne hivi tukitafuta swali letu la wiki, kwa sababu tuna ile kitengo cha Deka Deka Mtaani ambacho kuja kila siku ya Ijumaa na kuanzia ile mida ya saa 12:50. Kwa hivyo tutakuwa tukikuelezea, nitakuwa nikupa swali kabla sijaondoka ili uweze kutafanya utafiti wako wakati utakuja kwa mtaa wako. Natumai kwamba utakuwa na jibu sahihi, ambapo tutakuwa tukizungumza na mashabiki. Kwa hivyo Deka Deka ni ya mashabiki, si yetu. Moja kwa moja tunazama hadi nchini Uingereza, kwamba ile timu ya kinadada ya Chelsea au ita Chelsea Ladies waliweza kuondolewa katika nusu fainali ya ligi ya mabingwa ya kinadada ya Europa. Hii ni baada ya kushindwa na ile klabu ya Wolfsburg kwa mabao 5-1, anajiita aggregate, lakini waliweza kupoteza 2-0. Katika awamu ya kwanza walikuwa wamepoteza 3-1, lakini awamu ya pili wakapoteza kwa 2-0. Kwa hivyo na kuipea klabu ya Wolverhampton nafasi ya kuingia katika semi finali ya ligi ya mabingwa. Na pia ligi ya mabingwa itaendelea kesho, ambapo napo tutapata timu moja ambayo itakuwa ikiingia kwa finali. Kwa hivyo nitakuelezea zaidi yale ambayo yatakuwa yakiendelea kesho katika ile michuano ya ligi mabingwa, lakini ushasikia kwamba ile klabu ya Wolves ishaingia ya kinadada katika fainali. Kwa hivyo tunatarajia mengi kutoka kwao. Na moja kwa moja tunazama hadi matokeo ya ligi kuu ya Uingereza ambayo yaliweza kufanyika siku ya jana, juzi na siku zingine. Tukianza na jana, ni kwamba ile klabu ya Manchester United waliweza kushinda timu ya Arsenal B kwa mabao 2-1, na ni kwamba kocha wa Arsenal Arsene Wenger ilikuwa ni mchuano wake wa mwisho kuongoza klabu ya Arsenal katika uga wa Old Trafford. Kabla ya mchuano ni kwamba aliyekuwa kocha wa Manchester United Alex Ferguson aliweza kumkabidhi kocha wa Arsenal zawadi ya kumpa pongezi kwa sababu kocha wao ameweza kufanya kazi pamoja wakati Ferguson akiwa klabu ya Manchester United na Wenger akiwa klabu ya Arsenal. Ni kwamba Arsene Wenger ameweza kuongoza klabu ya Arsenal kwa miaka 22 tangu alipojiunga na hiyo klabu alipoondoka Grampus 8 ya Japan mwaka wa 1996 na kujiunga na klabu ya Arsenal Oktoba tarehe 1. Tangu wakati huo ameweza kuongoza klabu ya Arsenal hadi wakati huu ambapo anaondoka, lakini ni kwamba aliweza kutumia vijana wale tuseme kwamba hawajakuwa wakicheza sana katika mchuano. Kwa swali, mashabiki wengi walikuwa wanauliza kwa nini Mesut Ozil, Aaron Ramsey, Koscielny, Mustafi, Petr Cech na wengine waliweza kuachwa nje ya mchuano. Ni kwamba klabu ya Arsenal wako na mchuano siku ya Alhamisi na Atletico Madrid katika semi finali ya pili, ambapo mkondo wa kwanza wiki iliyopita waliweza kutoka sare ya bao 1-1, Lacazette akifungia klabu ya Arsenal naye Griezmann akifungia Atletico Madrid. Ni kwamba Arsenal wako na kibarua cha kushinda mechi ambayo watakuwa huko Atletico. Ikiwa Arsenal hawatashinda mchuano, Kwa hivyo ya maana kwamba huenda wasipate nafasi ya kucheza katika michuano ya Europa au michuano ya ligi kuu mabingwa mwaka ujao. Kwa hivyo Arsenal nafasi pekee yake wanajua wako nayo ya kushinda taji ya Europa ili kuingia katika michuano ya ligi ya mabingwa. Kwa hivyo ndio maana kocha wa Arsenal akiweza kutumia wale kinda na wachezaji wake ambao hawatumii sana kama Maitland Niles, Chambers na Sead Kolasinac ndio baadhi ya wachezaji ambao aliweza kuwatumia safu yao ya ulinzi, na pia kipa akaweza kutumia David Ospina ambaye amekuwa kipa wa pili na kupea wachezaji wengine nafasi ili kupumzika, kujiandaa kwa huu mechi. Na ni kwamba katika historia nyingi ni kwamba wachezaji ambao wameondoka klabu ya Manchester United wakirejea uwanja wa Old Trafford huwa wanafunga klabu ya Manchester United. Ni kwamba mwaka 2015 Danny Welbeck alipoondoka klabu ya Manchester United aliweza kufunga Manchester United walipocheza katika ule uwanja wa Old Trafford. Na pia jana Henrikh Mkhitaryan naye aliweza kufunga klabu yake ya Manchester United katika dakika ya 51. Kwa hivyo ilikuwa ni kwamba ni swala ambalo wachezaji hupenda kufunga timu yao, lakini picha ambayo Mkhitaryan alionyesha hakuonyesha picha mbaya kwa timu yake, sababu hakusherekea vile wengine wangetarajia. Lakini naye Alex Sanchez alijaribu kuitafutia nafasi, lakini ni kwamba alipopata nafasi iliweza kugonga ndakaka, ambapo mule mchezaji wa na Paul Pogba alipata nafasi ya kuwapea bao la kwanza, lakini naye alikuwa na tamaa sana ya kufunga klabu yake ya zamani ya Arsenal, lakini hakuweza kupata hiyo bahati. Kwa hivyo mchuano uliweza kutamatika kwa bao 2-1, lakini kwa sasa Manchester United wako nafasi ya kumaliza, wako na nafasi ya pili na Manchester City alama 93, ligi washaichukua. Na klabu ya West Ham ikiweza kulazwa mabao 4-1 na ile klabu ya Manchester City, hata ingawa Manchester City wameweza kushinda ligi nao wanaendelea kuongeza zile alama. Ni kwamba klabu ya Arsenal iliweza kufikisha alama 100 wakati walishinda ligi bila kushindwa mwaka 2003, 2014 na 2003 mwaka 2010, 2004. Lakini sasa hivi ni kwamba tunaangalia tuweze kuona ikiwa klabu ya Manchester City itaweza kuvunja hiyo rekodi kufikisha zaidi ya alama 100. Kwa hivi sasa wako na alama 93. Kwa hivyo tunangoja tuone mechi zijazo vile kutaendelea. Na tukienda nchini Ufaransa ni kwamba nao klabu ya PSG jana waliweza kutoka sare ya mabao 2-2. Wengi walikuwa wanatumai kwamba PSG wangeshinda, lakini waliweza kulazwa wakiwa nyumbani 2-2. Kwa hivyo ni swala ambalo wengi hawakulifurahia. Naye klabu ya tukiingia nchini Hispania ni kwamba klabu ya Barcelona iliweza kushinda taji la ligi kuu ya Hispania. Hii ni baada ya kutoka na kuishinda klabu ya Deportivo La Coruña mabao 4-2. Lionel Messi akaweka historia ya kwanza ya kufikisha mabao 30 kwa msimu mmoja na ya ligi. Kwa hivyo hajawahi fikisha mabao, lakini hiyo jana aliweza kufikisha baada ya kufunga mabao matatu, naye Philippe Coutinho akafunga bao moja na kuifanya klabu ya Barcelona kushinda timu ya Deportivo La Coruña mabao 4-2. Kwa hivyo ilikuwa ni masuala mengi, kwa hivyo yale yaliyoendelea nchini Europa na ligi zingine katika dunia nzima. Lakini swala ambalo ukiangalia hivi sasa hivi kwamba Lionel Messi na Cristiano Ronaldo ni wachezaji ambao sasa hivi wana mbio sana, wanakimbishana, wamekuwa wakionyesha matokeo mema, lakini kwamba Lionel Messi kwa hivi sasa hivi ameenda kushinda ligi kwa mara ya pili, na tunatarajia tuone kama Cristiano Ronaldo pia ataweza kuonyesha ile nyota yake wakati watakuwa wakikabiliana na klabu ya Bayern Munich hapo kesho. Kwa hivyo hiyo ni ile michuano ya ligi ya mabingwa itafanyika kesho, ambapo klabu ya Real Madrid watakuwa nyumbani wakikaribisha Bayern Munich. Wiki iliyopita ni kwamba klabu ya Real Madrid waliweza kupata ushindi wa mabao 2-1 wakiwa nchini Ujerumani, na kesho tunatarajia tuone yapi ambayo itakaofanyika. Ni kwamba klabu ya Bayern Munich inahitaji kushinda mchuano mabao 2-0 ili kuweza kuingia kuingia fainali, lakini ni kwamba klabu ya Real Madrid nayo inahitaji sare yoyote au ushindi wowote ili kuendelea kwa fainali hiyo. Tunangoja tuone. Na klabu ya Liverpool itakuwa ikicheza siku ya Jumatano na klabu ya Roma. Hii ni baada ya kuilaza klabu ya Roma mchuano wa kwanza mabao 5-2. Kwa hivyo michuano ya Champions League na itaendelea. Na hayo Europa League siku ya Alhamisi, na klabu ya Arsenal itakuwa ugenini kukabiliana na Atletico Madrid, mechi ya kwanza ikiisha sare ya 1-1. Kwa hivyo yale ni masuala ambayo tunatarajia wiki hii. Lakini usiku wa leo ambao ni saa 4 na dakika 40, saa 4 kamili, ni kwamba klabu ya Tottenham itakuwa uwanjani Wembley kucheza na klabu ya Watford. Kwa hivyo hiyo ni ligi kuu ya Uingereza usiku wa leo. Kwa hivyo ni mengi ambayo tunatarajia kutoka kwa soka. Lakini mtazamaji, ni kwamba kila tunaendelea kujitayarisha kwa kombe la dunia ambalo litafanyika mwaka huu nchini Russia. Lakini kabla sijakuelezea yale ambayo tutaenda kuzungumzia kwa kombe la dunia na yale ambayo tumeweza kuandalia siku ya Jumatano, na kupa nafasi uweze kutazama vile mambo yalikuwa ni ligi kuu ya Uingereza na ligi zingine. Kwa hivyo nakupa dakika 2 uweze kutazama matukio vile yalikuwa nchini Europa.
¡Gol! ¡Gol! Aparece el campeón. Marca Douglas Costa en el derbi de Italia. Se adelanta la Juventus poniendo punto y final. Lanza ya Miralem Pjanic, arriba. Va el autor del gol, Douglas Costa, saca el disparo, arriba, pero era una posición ideal para intentar el
الشابة متوسط أعمار يعني بيعد 24 عام، يمكن أصغر معدل أعمار منذ كأس الرابطة أمام المان يونايتد مانشستر سيتي فقط، وفاز في الأبطال انه يفوز بلقب الدوري الأوروبي. امامنا الكرات العالية، ديفورد العشر مباريات الأخيرة دون خسارة 7 مرات واحد، وأيضا لا ننسى 8-2 في 2011، وكره ترتد والهدف الأول، الهدف الأول كره اليكس سانشيز ترتد من القائم، وبول بوجبا هنا يسجل الهدف في هذه اللقطة، الهدف السادس لهذا الموسم بعد مرور 16 دقيقة. بوجبا يسجل للمان يونايتد العربية. انطلاقة هنا من جانب بيلرين، وادي بالكعب جميلة، مختاريان كاد ان يسجل هنا، مختاريان امامنا كم في 2003، ادي امامنا هدف مختاريان، التعادل، هدف التعادل مختاريان هنا، لكن لا يحتفل لاعب للمان يونايتد. ادي امامنا هنا الطموح لدى لاعبي فريق الارسنال، وهدف التعادل عن طريق مختاريان، وهنا فرصة، الكره بلياردو تضرب في راس بوجبا. مختاريان في أغسطس 2011، وادي امامنا كره من ويلبك سهلة.
Leroy Sané, goalkeeper wrong-footed, Manchester City lead through their
Goes flying past. Is it Evra? It looks like it, but the goalkeeper's got absolutely... Does it take a little deflection as Leroy Sané comes inside to wrong foot the goalkeeper? It's bouncing straight into him, isn't it? Evra's got a reaction there where he sticks his head relative abilities over consistent.
Neatly done between the two of them. And Lanzini in towards
Play. Wonderful reverse pass. Looks to be marginally onside when the ball got played through to Lanzini. Just very
free kick at the end of it all. They might go. And Sterling came from an onside position. Adrian has found himself rather stranded.
Yard box. Jesus hangs back. I think it's just the pace that's put on the ball in themselves, West Ham. First and foremost, it's the run from Raheem Sterling, quite clearly onside. He just pull out of this kind of tackle from Adrian. He knows it's going to get smashed by the goalkeeper, but then after that,
Who saves the day for the Hammers for the time being? De Bruyne, and it's two, and everything.
And as we know, and as we've said, Manchester City don't need any help scoring goals, but it's been twice in this game so far that West Ham have helped them. The 6-yard box by Kevin De Bruyne that draws the mistake from Rice. Regroup. They've got enough players there. They've got enough players there to be able to.
Baada ya kutazama yale ambayo yaliweza kutukia weekend hii, mabao yote yaliyofungwa na kila tukio ambalo liliweza kufanyika nchini Europa, ni kwamba mtazamaji, kuanzia Jumatano hii na kila Jumatano hadi mwisho wa kombe la dunia tutakuwa tukikuletea yale makala ya kombe la dunia. Wale ambao mmekuwa mkifuatilia runinga ya Focus, tumekuwa kuna tukikueleza vile tutakuwa tukifanya mambo kuanzia mwezi wa 5, ambapo kuanzia tarehe 2 mwezi huu ni kwamba tutakuwa tukikufahamisha kila tukio, mipango yote ya kombe la dunia. Kwa hivyo Jumatano hii kuanzia saa 12:30 hadi saa 1 nitakuwa papa hapa kufahamisha yale ambayo maandalizi yote ya kombe la dunia. Ikumbuka kama kombe la dunia iliweza kuanza mwaka 1932 ambapo iliweza kuchezewa Huko Los Angeles ambayo inapatikana nchini Brazil, na mambo mengi ambayo yameweza kuendelea, na ijulikana kwamba Brazil ndio imeweza kushinda kombe la dunia mara mingi zaidi kuliko nchi zingine, na ni masuala ambayo yatakuwa tukiangazia zaidi. Na moja ambayo tutakuwa tukiangazia siku ya Jumatano ni kwamba nchi zipi ambazo zimeweza kuandaa ile kombe la dunia, na kuna historia kwamba kombe la dunia iliweza kupotea nchini Russia, Brazil, kuna wakati ilifika likapotea. Pia tutakuwa tukiangazia hayo. Tutakuwa tukiangazia Russia, vile viwanja vyote ambavyo vitatumika kwa hayo mashindano ya kombe la dunia, na pia tutakuwa tukiangazia wale marefa, kwa nini marifari kutoka Uingereza hawajaweza kuitwa kwa mashindano ya kombe la dunia mwaka huu, kwa sababu kwa wale marefa wote ambao wameitwa duniani ni kwamba hakuna refa kutoka nchi ya Uingereza. Kwa hivyo nitakuwa nikikuelezea kwa nini hakuna refa nchini Uingereza. Wachezaji nyota ni wapi katika kombe la dunia? Mchezaji upi tunafaa kuangalia? Ni nchi gani ambayo kuna upato mkubwa kushinda? Ni wale wachezaji gani mastaa ambao wanang'ara kwa timu zao, vilabu zao, lakini hawatakuwa kwa kombe la dunia? Hayo yote nitakuwa nikufahamisha. Na mjue kwamba star wa Kenya Victor Mugubi Wanyama hatakuwa kwa kombe la dunia kwa sababu Kenya haiko kwa kombe la dunia. Kwa hivyo ni baadhi ya wale nyota ambao watakuwa kwa kombe la dunia. Na mengi zaidi nitakuwa nikufahamisha kuanzia siku ya Jumatano. Lakini kwa mitandao yetu ambao ni Facebook Deka Deka Viwanjani, na pia Facebook ya Focus TV Kenya, na Instagram Focus TV underscore Kenya, au Instagram Daniel Kaunda, Twitter @DanielKaunda, au Twitter ya Focus ya Focus TV Kenya. Tutakuwa tukikufahamisha kila tukio kila siku kuanzia siku ya kesho tarehe 1 hadi tarehe 15 mwezi wa 7, wakati kombe la dunia litakuwa likitamatika. Na pia tutakuwa tukiingia mtaa kuzungumza na mashabiki kuhusu kombe la dunia, watakuwa wakitupea maoni yao kuhusu ila kombe la dunia. Lakini mtazamaji, kabla asijaweza kuondoka, ni kwamba ilikuwa tunakuuliza swali la wiki ambalo tutakuwa tukikuja mtaa wako tunazungumzia. Kwa hivi sasa nchi ya Kenya tumekuwa na tatizo la udhamini. Lakini sasa wewe na shabiki unajua kila mtu akileta mawazo yako tutaweza weka pamoja tujue kila ambacho tutafanya. Vilabu vya Kenya ni kipi vinafaa kufanya ili tusije tukategemea wadhamini. Wadhamini wawepo wasiwepo, tuweze kuwa tumejisimamia. Je, kwa maoni yako unaona vilabu za Kenya tunafaa kufanya nini ili tuweze kujisimamia badala ya kutegemea wadhamini kutoka nje? Kwa hivyo tutakuwa mtaa tuzungumze, na mitaa tutazungumza, tutazunguka mengi, lakini kwa hivyo tungoje kwa mtaa wako tutafika ili tuweze kuangazia. Kwa hivyo hayo ni yale ambayo nimeweza kuandalia siku ya leo, ambao ni siku ya mwisho wa mwezi wa 4, na shukrani sana mtazamaji wangu ambao umekuwa nami kwa huu mwezi wote. Tumeweza kuangazia mengi na tuweze kuzungumzia mengi, lakini tutarejea kwa siku ya Ijumaa nitakuwa hapa kueleza yale ambayo yatakuwa yakifanyika weekend na yote ambayo yatakuwa yakifanyika, lakini siku ya Jumatano ni mambo na kombe la dunia pekee. Kwa hivyo hayo ndio ya siku ya leo. Nimekuwa nahodha Daniel Kaunda, na kila siku nakwambia kwamba tia bidii, Mola yupo nawe. Shukrani.